Wengine wazuri? Yaani mimi naomba niwabadilishe kidogo. Ndani ya CCM wako wabaya, wako na wazuri. Wabaya walioko ndani ya CCM ni wachache mno. Ni wale ambao wamepewa mamlaka wakakaa kule, wakala wakashiba, wakaziba masikio, wakafumba macho, wakawa hawasikilizi wengine wote. Hao ndio wabaya kwenye CCM.
Wote wanaoza, wote wameshaoza.
Hapana, tutachambua kwa sababu kuna wana CCM wengine watatupigia kura sisi kisirisiri. Sisi tunapokuja kuomba kura hapa, hatuombi kura za wanakafu peke yao, tunaomba kura za Watanzania wote. Kuna wengine ambao hawawaambii tu, anashindwa kutoka kwenye CCM kwa sababu labda anakaa biashara kake, anaogopa kufungiwa. Kwa hiyo anakaa polepole, anakuwa anakuchochea wewe, wewe nenda bwana, akasema hili na hili na hili, mimi sinajua nikitoka hapa bwana watanifungia. Sasa huyo sio mbaya, huyo ni mwenzetu, ila sasa analinda tu tonge lake mahali fulani. Siku ya kura huyo atatoka polepole, wakimuuliza wajumbe wenzake anaambia, mimi nimepigia Samia bwana, lakini kumbe kampigia Gombo Samandito. Sasa mimi nataka niwaambie kwamba kura ambazo tunazihitaji za kumpa Gombo Samandito Gombo aweze kuwa rais wa Tanzania hii zinatoka kwa Watanzania wote, wanakafu na wasiokuwa wanakafu, lakini zinatoka kwa wale wote wanaopenda haki, kwa sababu chama cha CUF msingi wake ni haki, na haki iwe sawa kwa wote, na wasiopenda haki tunawaelimisha. Leo hii tuko hapa tunawatandika mabao CCM kuambia kwamba haki hawaijui. Sasa waijue kupitia mikutano hii. Kwa hiyo haki tunayoizungumza hapa, tunawafundisha CCM na tunawafundisha wale viongozi wa CCM waache nini? Waache ufisadi. CCM iache ufisadi. CCM na rushwa yake tuitokomeze na rushwa yake. CCM na wizi wake ndo hivyo tena. Kwa hiyo sasa CCM kwa sababu inajiita Chama cha Mapinduzi na hatujui imepindua kitu gani, basi na ipinduke yenyewe ikapindukie huko, na wakuipindua ni ninyi hapa. CCM iondoke madarakani, mvae nguo mpya, sio ile ya zamani. CCM zimeshakuwa nguo ya zamani sasa. Miaka mingapi CCM iko madarakani? Ndugu zangu, mimi nimeanza kuongea kabla sijajitambulisha vizuri na nyie kunielewa vizuri. Kwa jina naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, wilaya ya Misungwi, Ukiriguru pale kwenye chuo cha kilimo, na kijiji kinaitwa Ngudama, hapo hapo mimi ndo nilipozaliwa. Kwa hiyo leo nimekuja mbele yenu na ajenda yangu kuja kuwaombeni ninyi kwamba Watanzania kupitia Chama cha Mapinduzi kilichopo wamenyimwa haki zao kwa muda mrefu sana. Nilipofika tu hapa nikaingia pale kwenye ofisi yetu pale, nikaenda kusaini kitabu cha wageni. Niliposaini tu nikakaribishwa na neno, unajua AMCOS hapa, AMCOS zinatunyanyasa sana, kahawa yetu zinatulipa bei ndogo sana, sijui na nini na nini. Nikauliza na lingine, nikaambiwa barabara za hapa kama unavyoziona, vumbi, vikohozi, watoto wana shida kweli kweli, sijui na nini na nini. Nikasema sasa haya mambo ya namna gani tena haya? Yaani unafika baadaye ya kukaribishwa na vitu vizuri unaambiwa matatizo. Mimi nikasema kwamba Chama cha Mapinduzi na utawala wake kimekandamiza haki za watu. Unapozungumza habari ya bei ya kahawa kuwa chini, bei ambayo imepangwa na serikali, manake unazungumza pia habari ya pamba kule Mwanza na Shinyanga, na kwenyewe tumepita kule, wana malalamiko yanayofanana na yenu kuhusiana na mazao yao ya biashara. Ukienda kusini kule kwenye korosho, wana malalamiko kama ya kwenu, AMCOS, serikali bei ndogo. Ukienda sijui wapi Tanga kule hivyo hivyo. Ukienda kusini Songea kule hivyo hivyo. Ukienda Mbeya wanalalamikia mambo yale yale. Sasa tunafanya nini? Mambo hayo Chama cha Mapinduzi kimeyawekea sheria ya kwamba sasa nyie mkitaka kuuza Muuze kwenye AMCOS na serikali inapanga bei. Sasa ninyi wananchi, serikali inayowapangia bei ndogo mna uwezo nayo, yani mnaimudu, kwa sababu inawapangia bei ndogo, lakini kwa sheria iliyoziweka yenyewe imeweka utaratibu wa kwamba ninyi msiporidhishwa na jambo lolote linalohusu maisha yenu, ni lazima muhakikishe mnaiwajibisha serikali iliyopo madarakani. Sasa hivi nyinyi wananchi msio watu wa kulalamika tena. Msilalamikie serikali kwamba bei ya kahawa ni ndogo. Msilalamike kwamba barabara ni mbovu. Ninyi fanyeni kazi moja tu. Ondoa CCM madarakani ikifika tarehe 29, badala yake weka CUF ili bei za kahawa ziwe nzuri. CUF itasimamia hilo la kuhakikisha bei za kahawa ziwe nzuri ili watu muweze kunufaika na rasilimali zenu. Na tutahakikisha bei ya kahawa inakuwa nzuri kwa mambo mawili mtakayoamua wenyewe. Chama cha Wananchi CUF kitawauliza wananchi wanataka kahawa yao waiuze wapi, na hilo watakalolisema wenyewe ndio hilo serikali itakwenda kulirekebisha. Kama kuna sheria imetungwa kwa ajili hiyo, tutakwenda kuirekebisha ile sheria ili iweze kukidhi mahitaji ya wananchi. Ninyi hapa mngependa kahawa yenu mkauzie AMCOS serikalini au muuze kwa watu binafsi? Wangapi wanasema wauzie serikalini kwenye AMCOS? Na wangapi wanasema kwamba hiyo tuuze wenyewe kwenye soko huria? Wangapi? Mikono juu. Naona mko wengi mnaotaka muuze wenyewe. Sasa niwaambie tu kwamba kinachotokea sasa hivi kimetengenezewa sheria na serikali kwamba ninyi mazao yenu lazima myauze huko waliko wenyewe na bei mtapewa bei elekezi. Hizo ni sheria ambazo tunaziita sheria kandamizi na sheria ambazo zinawanyima watu haki zao. Sheria kama hizo sisi kama CUF tutaanza nazo kuangalia zilizo na mapungufu na tuzirekebishe ili haki za watu ziweze kutendeka. Na ninyi ndio wenye mamlaka ya kutuweka sisi madarakani ili tuweze kwenda kuyasimamia na kuyatekeleza yale ambayo yanawachosha ili muweze kupata. Kwa hiyo ndugu zangu wana Katoro, niwaombe sana msiogope kufanya mabadiliko mwaka huu. Wasiwatishe kwamba mkichagua wapinzani nchi itakosa amani. Lazima muhakikishe kwamba mmebadilika na mmebadilisha uongozi. Uongozi unatoka kwa watu ambao ni sisi hawa hawa. Kwa hiyo sisi hawa hawa tunapoona tumemweka mtu hafai, ije ifike siku tumuondoe huyo ambaye hafai, tuangalie mwingine katika sisi hawa hawa, tuweke mwingine ambaye tunamwona anafaa. Tusikae tunalalamika, kwa sababu kulalamika tu hakutusaidii. Tunatakiwa tuchukue hatua. Huwezi kuwa unalalamika kwamba unanyanyaswa halafu umekaa tu. Basi na wewe ukiwa unanyanyaswa, na wewe fanya fanya jambo basi uonekane kwamba hunyanyaswi, uepukane na unyanyaswaji. Sasa tunamlalamikia nani? Sasa hivi sasa wakati wa kuondoa haya malalamiko umefika na uko kwenye mikono yetu. Sasa kwa nini tuendelee kulalamika? Si tukawapiga chini tu wanaotusumbua, tukawapiga chini mara moja waondoke. Sasa basi haki zenu zimekandamizwa nyingi sana. Chama cha Wananchi CUF kina vipaumbele vingi ambavyo kinaona kwamba vitawafaa sana wananchi, wakiwemo wa Katoro na sehemu zingine Tanzania. Jambo la kwanza ambalo chama cha Wananchi CUF kinasema kwamba kikichukua madaraka tu, hicho ni cha kutoa amri tu mara moja kinafanyika. Matibabu afya yatakuwa ni bure kwa wananchi wote, hakuna atakayetozwa shilingi moja kwenye matibabu. Sisi tunataka tuboreshe afya, hakuna bima ya afya. Sasa hivi nyie hapa mna kadi nyingi sana za bima ya afya, lakini mkienda hospitali unaambiwa Panadol hapa hakuna, unaambiwa hiki hakuna, hii kadi yako haifai hiki. Kwa hiyo mnajikuta mnashindwa kutibiwa kwa sababu kuna kitu kinachoitwa bima ya afya ambacho nacho hakitekelezwi. Kwa hiyo sisi tunafuta hayo yote, matibabu yanakuwa bure hospitali zote za serikali. Anayetaka kulipia atakwenda hospitali za binafsi, kwa sababu na zenyewe tutaendelea kuziruhusu ziendelee kuwepo kwa wanaoweza, lakini sisi tutaboresha zile za umma Za wenzangu na mimi, ili ukiugua uende ukatibiwe bure. Tutaweka vifaa vya kutosha. Ndugu zangu niwaambie, ninaposema itakuwa bure, itakuwa bure kweli, kwa sababu Tanzania hatuna tatizo la pesa. Tanzania ninyi wenyewe hapa mnaona, mna kahawa hapa inapunguzwa bei, mna migomba hapa inapunguzwa bei, mna madini hapo around hapa, mna malisho mengi tu hapa ya ng'ombe, lakini yote hayo serikali haiwaangalii. Serikali inajali wale ambao wanaichangia kwa siku moja bilioni 86 kwa ajili ya uchaguzi, ndio inaowaona hao, kwa sababu wanatoa pesa. Ninyi hamtoi pesa. Mkichukua kodi yenu nyinyi mkilipa, inakwenda inatandikwa na hao. Mbunge wenu wa CCM aliyoko hapa leo anapokea hela nyingi sana. Yeye akitaka kutibiwa hatibiwi kwenye hospitali zenu hizi, yeye anatibiwa huko mbali, hospitali hazina wataalamu. Yeye hilo haliangalii, anasimama kusema kwamba ajira hakuna. Wakati tukiangalia haya huku, mko wengi sana ambao watoto wenu wamesoma, tena mnajiita Ishomile. Wako wengi tu wamesoma, wako mtaani hawana kazi. Halafu hao hao walioko mtaani hawataki kuajiriwa, wakati kule kwenye kazi za ualimu, kwenye kazi za hospitali kuna nafasi za kazi, lakini serikali inasema hakuna kazi. Huyo ndo mbunge mliyemtuma kwenda bungeni. Mwaminini mbunge anayeomba ubunge sasa hivi, Bwana Kajala, aende akawasemee kule bungeni. Lakini mimi mkinipa hilo jukumu la kuwa rais, mimi sihitaji kwenda bungeni, mimi nitatamka tu. Nikimaliza kuapa pale, Mungu nisaidie, nitatekeleza katiba yangu na nini, nasema na kusema hapo hapo, kuanzia dakika hii matibabu Tanzania ni bure, yaani wote ni bure. Natamka tu hilo, halihitaji hata nilale niamke. Namaliza kuapa kwamba mimi Watanzania wamenikabidhi kijiti, nasema na kusema kuanzia leo matibabu ni bure. Najua pesa ipo. Lingine ambalo nitaliamulia siku hiyo hiyo ni swala la elimu. Yaani siku hiyo mimi nikimaliza kuapa natangaza pale pale kwamba elimu ni bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Na wale watu waliokopeshwa chuo kikuu mikopo ya shule, na wenyewe ile mikopo naifuta, kwa sababu ile imewekwa pia kwa upendeleo. Wangapi watoto wenu wanaomba mikopo wanakopa, wanakosa? Lakini watu wengi tu ambao wanaomba wakubwa wakiomba mikopo wao hawakosi, wanapewa. Sasa tuondoe hayo mambo ya kupendeleana, sisi tuweke bure. Si pesa tunazo bwana. Sisi tuna madini yetu, tuna maziwa yetu, tuna ng'ombe wetu, tuna mali asili kibao hapa Tanzania. Tutazitumia hizo ili kuhakikisha kwamba afya, elimu vinakuwa bure pamoja na ajira. Sisi kama CUF, wale wote wenye vyeti tutawaajiri wote, kwa sababu tunajua tuna upungufu wa walimu, na nyie ni mashahidi, mnatoa na michango kwa kuajiri walimu wa muda kwenye shule za sekondari za kata, kwenye shule za msingi. Hatutaki hiyo michango michango, kwa sababu mtaani wamo walimu ambao hawana kazi. Ukienda shuleni unakuta kwamba walimu wanatakiwa 100, wapo 20, 80 hawapo. Sasa shuleni walimu hawapo, mtaani walimu wapo, lakini hawaajiriwi. Sasa kisa cha kutoajiriwa, mnaambiwa pesa hakuna. Pesa imeenda wapi? Wakati ninyi mko bize kule bungeni kila dakika kuambizana, wewe umeiba hela, wewe umeiba hizi. Si wanaambizana wenyewe? Kwani sisi tunakuwa bungeni? Si huwa tunawasikiliza bungeni wanasema kwamba fulani ameiba hela, lazima sijui nani, waziri wa fedha kaiba hela, waziri wa nini kaiba. Wanaambizana wao bungeni, na sisi kazi yetu tunasikiliza tu. Kwa hiyo wanaposema kwamba wameiba, na sisi tunajua oh, kumbe hela zipo, ila huwa wanaziiba. Sasa wanazoziiba hizo, Gombo Samandito Gombo atapambana na huo ufisadi mpaka siku yake ya mwisho kukaa ofisi ya Ikulu, kuhakikisha kwamba pesa zinarudi na zinakwenda kwa watu kuwahudumia. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima mjue wazi kabisa kwamba tunakwenda kupambana na huo ufisadi, na ufisadi huo na rushwa ni ninyi ndio mnaotupa hilo rungu la kwenda kupambana nao. Swala la ajira nimewaambia kwamba tutaajiri watu wote. Wengine wataajiriwa katika kilimo, watajiajiri wenyewe. Lakini mambo haya yote niliyoyataja, serikali itafanya jambo lingine kubwa zaidi. Serikali ya CUF mkiipa madaraka, tutahakikisha kwamba serikali imejenga viwanda vyake yenyewe, serikali imechimba madini yenyewe, serikali imeanzisha mashamba makubwa ya kulima kilimo yenyewe, ili iweze kuwa inafanya nayo biashara, pesa zipatikane, pesa zote zile zitakazopatikana ziende.
Wanyonge, kwa sababu mpaka sasa hivi viwanda vilivyopo vinalipa tu kodi. Kodi yenyewe ni ile ya kwenda kufanya majadiliano kwamba sasa bwana jikadirie mwenyewe kodi, halafu mtu anajikadiria kidogo na hiyo kidogo nayo halipi. Wafanya biashara wanaagiza bidhaa kutoka nje, wanafikisha bandarini, lakini kodi hailipwi ipasavyo. Kwa hivyo sasa sisi kama CUF tunasema aliyoyafanya Nyerere enzi zake ya kuanzisha viwanda halafu baadaye vikauzwa, sisi tunasema kwamba ni lazima viwanda vianzishwe ili watu waweze kupata ajira nyingi mle na tuweze kupata faida ya kutosha. Faida hiyo ambayo itakuwa 100% ni ya serikali, hiyo hiyo tunaitumia katika matibabu bure, hiyo hiyo tutaitumia katika afya bure, hiyo hiyo tutaitumia katika kuajiri watu, hiyo hiyo tutaitumia pia kwenye jambo lingine, kwa mfano jambo kama la umeme. Ndugu zangu wana Kemondo, huyo ni Mtanzania tuna yeye ambaye ana furaha zake. Unaona, ana furaha zake huyo. Sasa tutengeneze haki na yeye apate haki zake, maana yule anastahili haki ya kutibiwa na yeye mahali fulani, lakini atibiwe bure. Leo hii hawezi kutibiwa kwa sababu matibabu ni pesa na pesa hana. Sasa CUF itafanya kazi ya kumfanyia kwa sababu ni Mtanzania huyo.
Kafoye!
Ndiyo mzee, safi.
Kafoye!
Kwa hiyo ndugu zangu, serikali itatengeneza viwanda ambavyo itahakikisha kwamba Watanzania wanaajiriwa na huduma bure zinapatikana, kwa sababu pesa itakuwepo.
Kafoye! Kafoye!
Kwa hiyo hilo niwaambie tu mjue hivyo. Lakini pia kama serikali ya wananchi ya chama cha wananchi CUF,
Kafoye! Kafoye! Arusha mikono. Kafoye! Kafoye!
tutahakikisha kwamba, mzee, tumekusikia bwana CUF oye, safi sana.
Kafoye! Kafoye!
Tulizana sasa CUF iwe oye vizuri. Unasikia bwana? Kama chama cha wananchi CUF kikipata madaraka, tumewaambia tutaanzisha viwanda na mashamba tutayafufua, tutalima ili kuweza kupata faida inayotosha kwetu sote. Lakini pia serikali ya wananchi CUF, ya chama cha wananchi CUF ikipata madaraka itaboresha maslahi ya wafanyakazi. Ndugu zangu, mjue kwamba wafanyakazi wengi wa Tanzania maslahi yao ni duni, na ndiyo maana inafika mahali rushwa inatamalaki na ufisadi unatamalaki katika maofisi ya serikali. Sasa kama chama cha wananchi CUF kikiwa madarakani, tutahakikisha tunaboresha maslahi ya wafanyakazi ili wapunguze makali ya maisha. Wana vimikopo vingi vingi sana, mara Maboto, mara si Platinum, mara wapi, wamekopa karibu kila mahali. Sasa kama chama cha wananchi CUF tunasema hayo maumivu ya maisha walionao wafanyakazi wetu mpaka wanafika mahali hawatuhudumii vizuri, lazima na wenyewe kwa kutumia kodi zetu tuwape wanachostahili ili waweze kutuhudumia vizuri. Mambo haya yatakuwa ni pamoja na kupandisha mishahara yao, lakini ni pamoja na kuwajengea vitu kama nyumba ili waweze kukaa sehemu nzuri, waweze kufanya kazi zao vizuri. Mnaona kwa mfano kama sasa hivi ukichukua mshahara wa mfanyakazi wa umma, labda mwalimu au nesi au askari polisi kama hawa, umekatakatwa mpaka mwisho wa mwezi unakuta anapokea labda 300,000 au 400,000 ambayo hawezi kumaliza nayo hata siku tatu. Sasa hayo makato makato hayo mengine ni ya mkopo, mengine ya kukatwa pensheni, mengine ya kukatwa nini. Matokeo yake akipata kamshahara kake siku moja tu anakamaliza, siku inayofuata anaanza kumwangalia mtu polepole vizuri vizuri, kila anayekwenda kuhudumia ofisini labda ataachia ka pesa kidogo ili na yeye ale. Sasa sisi tunasema kwamba chama chetu kimedhamiria wafanyakazi wote wajengewe nyumba ili waweze kufanya kazi zetu vizuri, kutuhudumia inavyopaswa vizuri. Na tutafuta kikokotoo kwa wafanyakazi wote, hawatakatwa tena mafao yao kwamba eti watakuja wao wanalipwa kidogo kidogo. Hapana, watapewa pesa zao wote ili waweze kuzitumia vizuri kwenye mambo ambayo wametarajia kuyafanya. Kwa hiyo sisi wafanyakazi tutajitahidi kuhakikisha kwamba mambo yao yanakaa vizuri ili wasipate hizo shida za kuingia tamaa. Jambo lingine tunalohitaji kulifanya sisi kama wanaCUF, tutahakikisha kwamba tunadumisha utamaduni wa Watanzania, utamaduni ambao unasaidia Watanzania kuhakikisha kwamba mila zao zinadumu na hawaingiliwi na mambo ya nje nje ambayo ni ya ovyo ovyo, Na mambo ambayo mara zinakuja ndoa za jinsia moja, mara ndoa zimefanyaje, mara zimefanya nini, mambo hayo sisi tutayakataa. Kwa hiyo tutakuwa na vitu ambavyo ni mila za Watanzania zenye heshima na zitakaa vizuri. Niwaambie tu ndugu zangu, jambo lingine, nimeona hapa wazee wapo wengi sana. Wazee hawa, chama cha wananchi CUF kikiingia madarakani, tutahakikisha kwamba kila mwisho wa mwezi wanapata posho kama ambavyo wanapata posho wastaafu waliofanya kazi serikalini na wakulima wetu. Ukifikisha miaka 60 na kwenda juu, lazima upate posho ya kujikimu kila mwezi, kwa sababu na wewe umeitumikia nchi. Jambo lingine ni swala la umeme. Swala la umeme, wakati wa kipindi cha Magufuli alisema kwamba gharama za umeme zishuke chini, mkawa mnaambiwa mlipie 27,000 muunganishwe, hasa ninyi mlioko vijijini. Kwa mijini hela nyingi kabisa. Sisi kama chama cha wananchi CUF tunasema kwamba umeme utamfikia mwananchi kwenye nyumba yake bila kuulipia. Yeye atakuja alipe anapoanza kununua umeme wa kutumia humo ndani yake, na hiyo atakatwa kidogo kidogo, kama ambavyo watu wa vocha wa simu wanavyokuja na laini ya simu, anakuambia laini bure, vocha 1000, laini bure, vocha 1000, anakupatia laini. Ukipata laini unatamani kumpigia simu mpenzi wako, unakwenda kutoa buku, unanunua. Ukishanunua pale ile vocha, wao watakuwa wameshakata kahela kao, ambako wewe utakuwa umelipia ile vocha. Na sisi umeme tunataka mtu akijenga nyumba yake, TANESCO waikimbilia ile nyumba kwenda kuiweka umeme. Kwa hiyo umeme hautakuwa tatizo tena, wewe hutafanya kazi ya kwenda TANESCO kuomba wakuletee umeme. Hiyo kazi hautaifanya, wao wataikimbilia hiyo nyumba yako na kuja kuiwekea umeme. Jambo lingine ambalo CUF tutalifanyia kazi ni kwamba mpaka dakika hii huduma za serikali mnazozipata mnazipata sehemu za mbali sana. Ukiambiwa uende kwenye wilaya yako unaenda mbali, saa nyingine una nauli, unataka kufuatilia labda hati yako, unataka kufuatilia labda cheti chako cha kuzaliwa, unapata shida sana. Sisi CUF tunasema kwamba hawa wafanyakazi tunaosema tutawaajiri wengi kabisa, wote walio na vyeti vyao tutawaajiri. Tutahakikisha huduma zote za serikali zinapatikana kwenye ngazi ya kata. Ngazi ya kata ndio itakuwa sehemu ambayo mwananchi wa Katoro leo hapa atakwenda kupata huduma zake zote kwenye kata. Kama ni hati ataipata kwenye kata, kama ni cheti cha kuzaliwa atakipata kwenye kata, kama ni si kitu gani cha kiserikali atakipata kwenye kata. Kwa hiyo wafanyakazi wote wa serikali mnaoona wilayani watakuja kwenye kata zetu. Kwa hiyo hatutakuwa na muda wa kutembea kwenda sehemu za mbali ili tukapate huduma. Tutawaajiri wengi, tuwalete karibu na watu waweze kufanya kazi. Jambo lingine ambalo CUF tutalifanya katika sera zetu, tunaiangalia kodi. Mpaka sasa hivi wananchi, mnajua ninyi wenyewe ni mashahidi. Ukiuza kahawa yako kuna kodi. Akija kwenye duka hapo kuna kodi. Ukitaka kuchukua hati yako utapigwa kodi. Ukipiga simu unapigwa kodi. Ukifanya nini unapigwa kodi. Kodi kila mahali zipo. Sisi tunakuja na utaratibu wa kodi moja tu. Kodi moja tu, hivyo vitu vyote tutavichanganya ndani moja kwa moja, tunavichanganya ndani kitakuwa kitu kimoja. Ukilipa mara moja kodi yako, unakuwa umelipia yote. Yaani wewe kwa mfano kama ni mtu una duka, mtu wa fire atakuja kukuomba, mtu wa halmashauri atakuja kukuomba kodi, atakuja si mtu wa TRA atakuja kukuomba kodi, atakuja si nani kule atakuomba kodi. Ukienda kule shuleni na kwenyewe unadaiwa, mfanyakazi unakatwa kodi. Sasa sisi tunakuja na utaratibu wa kodi moja tu. Kodi hiyo moja ukishailipa, haji mtu wa fire, haji mtu wa TRA, haji mtu nani. Hiyo kodi utakayoilipa watakwenda kuigawana kule. Kama kuna mtu wa mazingira anataka kodi, atakwenda akakate huko huko. Kama kuna mtu sijui wa nini anataka kodi, atakwenda kukata hiyo kwenye kodi moja uliolipa. Hatutakuwa na kodi nyingi nyingi, tutakuwa na kodi moja. Yote haya tunataka tutende haki. Sasa ndugu zangu, chama cha wananchi kwa sababu kinaamini katika haki, niwaombe sasa, haki zenu zilizofinyangwa finyangwa na chama tawala, mkafanye mabadiliko tarehe 29, na mabadiliko hayo yawe ni kuichagua CUF Gombo Samandito ndo awe rais wenu na kwenda kuyamaliza mambo Moja atayamaliza siku moja baada tu ya kuapa. Yanayotaka siku nyingi kama katiba atayapa angalau siku 100, na akishayapa siku 100, siku hizo ndani ya siku 100 katiba ipatikane, itengeneze haki za wananchi na wananchi waweze kufanya kazi zao kwa uhuru na amani. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Niombe kura zenu